Kwamba lazima tukumbatie familia zetu na zaidi tuepukane na mashambulizi ya familia nyakati zetu. Siku hizi familia imeshambuliwa sana. Watu wanapenda migawanyiko katika familia za watu, na most of the time unaweza ona hata katika familia, ukiona pengine mkigombana na ndugu yako, kuna third party mwenye amekuingiza katika hilo shimo. Kwa hivyo tunatahadharishwa ya kwamba familia ziko katika hali ya kuvamiwa na uadui. Unaona leo huongei na ndugu yako, huongei na mzazi wako, huongei na kaka yako, huongei na baba yako na mama yako. Kuna mtu anaweza kuwa anashambulia familia yenu, na ndio si vema kuelekeza yule unadhani ni adui yako kudhani yeye ndiye adui. Na kuna mambo mengi ambayo yanaleta uhasama pia na mafundisho mabaya ambayo inashambulia familia. Number one, siku hizi kuna watu wanasema, tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanasema aidha wawe vijana au wasichana, wanatamka kwa midomo yao, mimi siwezi olewa na mimi sitaio. Huyo mtu si mtawa, si padre na si askofu. Hawezi tamka maneno kama hayo, kwa sababu mpango wa Mungu alitaka katika maisha ya mwanadamu watu wapatane wawili, wawe bwana na bibi, wapate watoto, waweze kumtukuza Mungu kama familia. Note, note. Mimi siko hapa kuvamia wale watu ambao hawajaolewa ama hawajaoa, lakini nasema kwa wale ambao wanasema kwa midomo yao ya kwamba hiyo ndio hatua atafuata ya maisha. Hicho ni kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu amependa tangu mwanzo mwanaume na mwanamke waambatane katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu pia cha Injili ya Mtakatifu Mathayo, mwanaume na mwanamke waambatane, wakae pamoja na waitwe bwana na bibi. Hiyo ni attack moja. Choosing single life as an option is not an option in the teaching of the church, unless you are called to a special calling to serve the church as a single person, as a calling for a higher good and for the glory of God. Na jambo la pili, tunaona familia inavamiwa kwa sababu watu wengine wamekuja na mafundisho mabaya kuhusu familia. Familia inajengwa na kijana mwanaume na kijana msichana ambao wanaambatana na wanapata watoto kuwa kama bwana na bibi na watoto. Siku hizi kuna mafundisho inakuja inasema ati sasa Asha na Mwikali watashikana wawe bwana na bibi, ama Stephen na Joseph wanashikana wanasema watakuwa bwana na bibi. Hiyo ni giza na ni dhambi kubwa ambayo imevamia dunia, na wasisi ambao tunakiri imani ya Kikristo tunapaswa tuikemee kwa njia zote. Na Wakristo wapendwa, this reality, unaweza sema kwako hakuna jambo kama hilo ama hujasikia jambo kama hilo, lakini ujue liko mlangoni linafanya nini? Linabisha. Mume notice watu wengine wanazurura huku, wengine hata ni career people, career people, watu ambao hata wana vyeo kubwa, hata wana mali nyingi sana, but they have chosen single life. What is behind that single life? Siku hizi hata imekuwa wazi.
Kijana mvulana akichukua na mvulana mwingine ama mwanamume akichukua na mwanamume mwingine, hata wanaiweka katika mitandao waonekane wameoana. Wakristo, tuombe giza hii iondoke kutoka kwa dunia. Mapenzi ya Mungu ilikuwa Adamu na Hawa. Hakukuwa jambo la Adamu na Adamu. Dhambi ya Sodomu na Gomora inakemewa mpaka leo, lakini imeandama dunia. Na mimi nitasema hivi wazi wazi, Wakristo na wazazi, hamjambo wazazi. Hii siyo ile era ambayo nyakati zetu ukionekana unaongea na kamsichana kama mvulana, unaenda unachapa ama unachuna ama unachapa msichana wako. This is time to encourage people to relate in a human way and in their sexual way as men and women, because ile hatari iko na ile imeingia, tutalia machozi. Na wewe mzazi uwe kina mtoto wako, uwe kina mtoto wako mapema, kwa sababu huyo mtoto akiwa mkubwa na ameelekea huo mwelekeo, itakuwa gumu sana kumrudisha. Are you listening to me, parents? Yes. Siku hizi sio zile siku tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu tuache kuongea maodo mauradhoni. Hapana. Siku hizi talk with your child. Get to know the orientation of your child. Because if you ignore, you regret yourself. Wakristo, tuombe Mwenyezi Mungu atuondoe na hili balaa la mafundisho mabaya ambayo sio mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Na wale watu pengine wanaelekea kwa hiyo hatari, Mwenyezi Mungu awape mwanga wake na aokoe kutoka hili jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kati ya hayo kuna mambo mengine ambayo yanavamia familia, mambo ya matengano, watu ambao wameoana, watu ambao walikuwa wanapendana, siku moja wanaambiana ya kwamba hatuikai pamoja. Lakini Yesu Kristo alikemea talaka. Hakuna talaka katika imani ya Kikristo. Ni mujibu wale ambao hata wana mawazo ya kuachana, waridhiane, wasameheane, wawe na uwazi, ili ndoa takatifu na maisha ya ndoa na ya familia ili ilindwe. Tumsifu Yesu Kristo. Katika familia, jambo lingine ambalo ni la maana ambalo tunapaswa kujifundisha kutoka kwa familia takatifu ya Yesu ni kukaa pamoja. Kukaa pamoja kila wakati. Yusufu kama angekuwa anaongea mambo ya haki, justice, angeachana na Bikira Maria kitambo. Tangu alipojua kwamba Bikira Maria alikuwa na uzito na akajua na alijua kwamba hiyo mimba haikuwa yake, Yusufu angeondoka. Lakini Yusufu alikaa katika hiyo ndoa. Alikuwa ametafakari kumpa Bikira Maria talaka, lakini kwa sababu inasemekana alikuwa, kwa sababu alikuwa mtu mwema, alitaka kumpa talaka kwa upole, lakini malaika akamjia akamwambia, usimwache, kwa sababu hilo lililotendeka ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na Yusufu akasikia sauti yake Mwenyezi Mungu akinena naye. Wakristo wapendwa, Yesu Kristo hataki watu wawe na matengano. Yesu Kristo anataka tukae pamoja kama familia, kama baba, kama mama, wazazi na watoto, bwana na bibi, tukae pamoja. Na ningetaka kuuliza nyinyi Wakristo, tangu wewe bwana na bibi muoane, je, mnakaa pamoja? Na Kiingereza mara nyingine kinafafanua vizuri. Je, mnakaa pamoja ama mnaishi pamoja? Ifaa napaswa kutumia ni vyema tuishi pamoja, sio kukaa pamoja. Kuna tofauti, kuna tofauti kubwa.
Watu wenye wanakaa pamoja wanaweza kuwa hata strangers. Si hata kwa plot mnakaa na watu wengine, wengine hata huwajui,